Mtazamaji, karibu sana kwenye exclusive interview. Jina langu kutoka Vigala 26 Victor Madaha, and of course leo niko na moja ya wafanyabiashara bora kabisa wa magari kutokea hapa Tanzania, Issa Tambu, lakini pia ni mdau pia wa muziki. Kwa hiyo ukiniona mimi nimekuja hapa kwake, basi nakuja kupata madini mengi pia ya kutosha. Tajiri, inakuwaje?
Safi, niambie ndugu yangu.
Kwema, lakini imekuwa ni siku nyingi hatujaongea pia.
Mambo mazuri. Karibuni sana.
Okay, sawa. Nataka nifahamu kwanza mtazamo wako. Tuanze na hili la Kenya ambalo limetokea kama mdau wa mziki wa Tanzania, Diamond kutokufanya show na baadhi pia wasanii kama Willy Paul kuibuka na kuzungumza maneno mengine tofauti tofauti na namna mtandao ilivyo react kutokana na kile ambacho kilichotokea. Tuanzie hapo. Kwa kweli ni kipi ambacho umekiona kati ya waandaaji wa Kenya na wasanii wa Tanzania kushindwa kuperform?
Kwanza mimi hapo kuna vitu kama vile au sio vitatu. Cha kwanza ni wanasema ni yani kuvumiliana, lakini kutokuvumiliana, kutokuamini nafasi yako ikoje. Lakini pia cha mwisho kabisa hapo sasa nadhani ni kuamini sasa riziki yako iko wapi, kwa sababu ukiangalia Willy Paul anasema wasanii wa Tanzania wanapendelewa, lakini hamna mtu anayependelewa. Moja, haupendelewi. Ukifanya kitu kizuri ndivyo utapata fan base ya mashabiki, utapata mpokeo mkubwa wa watu. Yaani ukifanya vizuri kwa sababu umefanya vizuri. Yaani kama hautofanya vizuri pia hauwezi kufanya chochote kile. Kwa sababu ukisema media za Kenya zinawapendelea wasanii wa Tanzania, no, kwa sababu wanafanya vizuri. Kwa sababu ili ufuate lazima ufanye vizuri.
Yeah, sure.
Umeelewa? Kwa hiyo mpaka huwezi kusema tu media, kwa sababu kama ungekuwa wafanye vizuri media isingekuwa zinapa attention.
Yeah. Yeah.
Na kwa mtu kama Nasibu ni mtu ambaye ameshatengeneza na fan base ya mashabiki, lakini ameshajitengeneza na brand kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na lazima tu, mtu kama Willy Paul ni mtu mdogo sana, alikuwa anatakiwa lazima tu awe yule ndio awe mechi ya mchezo. Umeelewa?
Yeah.
Na kuhusu umesema kutoka perform, sasa tayari ile show ilikuwa ishaingia na mdudu wanasema, kwa sababu kuna maneno na nini. Kiutaratibu hata kama mimi binafsi ningekuwa msanii nisinge perform. Kwa sababu ile perform inahitaji utulivu, inahitaji mashabiki watulie, inahitaji muelewane, inahitaji mpendane. Mwisho wa siku unatengeneza kitu kizuri sana. Kwa mimi naona dhahiri kwa Nasibu kutokufanya show ile, mimi naona imekuwa ni bora zaidi kuliko angeifanya.
Sure.
Yeah.
Kuna kitu ambacho amekizungumza Diamond leo, ametoa ufafanuzi almost dakika 15 na alikuwa anazungumza kile ambacho kilitokea. Before alikuwa hajazungumza pia. Moja ya vitu ambavyo amevikazia amezungumza kwamba hapakuwa na utulivu, yani kulikuwa na vurugu ambazo zilikuwa zinaendelea pale. Tuanzie kwanza kwenye vurugu hapo. Unahisi kuna baadhi ya wasanii wa Kenya ambao walipanga kumharibia Diamond show ama kuiharibu show wasanii wa Tanzania wasiperform, na unaiona ina afya gani pia hii kwenye muziki wetu wa East Africa?
Kwanza haifai kwa sababu mwisho wa siku kitu chochote kinahitaji umoja, mshikamano. Na sisi wote tunatengeneza muziki tu uende mbele zaidi. East Africa tunatakiwa tufanye muziki ambao utapata support, mtasapotiana nyie wote. Mimi atamsupport mwenzake, atamsupport mwenzake, kama vile Willy Paul alivyofanya show nini, alivyofanya zile collaboration na hao wengine, akafanya vizuri sana. Lakini pia yani anahitaji tena nguvu ya watu wengine ili waendelee kupeleka muziki mbele. Sasa sidhani kama ipo kina umuhimu wote wa Willy leo kutokeza hadharani na kuanza kudisi yale ambayo yalimfanya ya akaenda mbele hataki muziki wake, kwa sababu ukiniuliza Willy nimemjulia wapi, nitakwambia nimemjulia kwa kina WCB, kwa kina Rayvanny, na ndio nimemjulia pale.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiona kama watu ambao wamekufanya kidogo umekuwa kimuziki, kidogo umekuwa kimuziki, lakini leo na wadharau inakuwa si sawa, inakuwa si katika vitu ambavyo vinakaa vizuri. Lakini mwisho wa siku tukipendana, tukithaminiana, tukihurumiana, tunafanya muziki mzuri. Mwisho wa siku watu wanachagua muziki mzuri uko wapi na muziki mbaya uko wapi.
Nilimsikia alizungumza kuna ngoma yake ili play ambayo aliimba na Rayvanny. Azungumza maana toa hiyo takataka hiyo play ngoma no, next one. Kwa msanii tu mkubwa hasa tu kiafya, yani kwa msanii kama mkubwa kama Willy Paul ambaye tumemfahamu kama ulivyosema kutoka kwa wasanii wa Tanzania ngoma zake na nini. Ina maana gani hiyo hasa?
Kwanza yeye mwenyewe ni mjinga, kwa sababu unajua unapokuwa msanii hautakiwi kutengeneza tabaka la mashabiki. Kwa nataka niambia sasa Willy Paul hawezi kuja tena kufanya show Tanzania.
Lazima atakuja.
Nieleze.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unapokuwa msanii hutakiwi kutengeneza tabaka lolote. Wewe unakuwa uko humble kokote. Unahitaji mashabiki wa Tanzania, unahitaji mashabiki wa Kenya, unahitaji mashabiki wa Burundi, nchi yoyote, kwa sababu ni kazi yako ile.
Yeah.
Kwa mimi nicheke pale ni kwamba alikosa tu uvumilivu, ustahimilivu. Angekubali tu yeye ni msanii mdogo, angefanya show zake kwa kadri yake yeye, nafasi yake ndio hiyo. Kwa hapa kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Mimi kila siku nawaambiaga watu, riziki yako ambayo Mungu amekukadiria wewe huwezi kuchukua na riziki ya mtu mwingine. Kwa hiyo nafasi aliyokuwa nayo Willy Paul Sio nafasi aliyokuwa nayo Nasibu.
Yeah, sure.
Nasibu ana nafasi yake, amekadiriwa na Mungu, Willy Paul amekadiriwa na nafasi yake. Kila mtu ana nafasi yake hapa duniani. Sasa anataka Willy Paul alazimishe nafasi ya Nasibu iwe ya kwake, haiwezekani kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ameshapanga.
Yeah, kwenye ile ambacho anachokifanya kina Eric Omondi, hizo kampeni si za si pasenti kiasi kadhaa walipo si wasanii wa Kenya na nini, unaiona ikifanikiwa ama unaiona pia ni kampeni ambazo ni useless?
Yeah. Hizo hazina maana. Yaani mwisho wa siku atakuwa afanye muziki mzuri, upendwe, furahi. Ukishafanya muziki mkubwa mzuri ambao ukapokelewa vizuri, hata mengine atakuwa hayana hata umuhimu. Unaelewa? Sababu ukishafanya kupokelewa katika jamii vizuri, unafanya muziki yako mazuri, unahitaji tena nini mzee?
Yeah, sure.
Watu wanakuunga tu mkono.
Okay, sawa. Kuna ile ambalo pia nataka nikuulize pia. Juzi kati hapa kuna tuzo ambazo zilikuwa zimetokea hapa Consumers Award, nisitaje tu. Na moja ya watu ambao walikuwepo katika zile category alikuwepo Mwijaku, Baba Levo na watu wengine pia. Maswali ambayo yalikuwa yanakuja pia ni kwa nini baba na nani Doto Magari kijana wako kabisa amekuwa kufanya naye kazi. Amefanya vizuri sana kwa miaka hivi karibuni. Hajaonekana hata ile kuwepo tu na nini. Sasa nitakugusia na wewe kwenye hili. Unahisi kwa nini kijana wako hata kuwepo tu kwenye tuzo zenyewe hajawepo kabisa? Na hata watu wana comment pale, mbona hata kumuona tujamuona?
Sasa sijajua, unajua tuzo zinaandaliwa na waandaaji wenyewe. Na siku zote waandaaji wanakuwa na vigezo vyao. Hauwezi kumlazimisha mtu niweke kwenye tuzo. Kama kaona hafai Doto sawa. Sisi tunamuona anafaa. Na mimi ukiniambia hapa kuna ile shindano kuna tuzo nani angechukua, angekuwa Doto, lazima mtoto wa Kizimkazi. Na hata wewe wa Tanzania ukimuuliza atakwambia Doto anashinda.
Alikuwa na deserve.
Yote ana deserve kabisa. Kwa hiyo ukiona kama hawa wameona hafai, basi hatuwezi kubishana nao.
Pengine sasa kwa namna zile ambavyo umeona sasa Baba Levo na Mwijaku Doto hajakuwepo, hao wawili sasa. Kwa Kongo kwa ni mtoaji wa tuzo, ungempa Mwijaku ama Baba Levo?
Na ingempa kura.
Katika wawili ni nani bora?
Wote wanafanya vizuri, lakini kwa sababu watu wameamua kumchagua Baba Levo. Baba Levo ni mtu mzuri na mimi nampenda sana. Na unajua napenda mtu ana mauchekesho mchekesho. Baba Levo ana mauchekesho fulani hivi kama vile akaanza kumsifia na kaka yake, anaita babake Lukuga, basi nacheka kweli kweli. Kwa mwisho wa siku anastahili, ni mtu mzuri Baba Levo, anajua kutengeneza hoja, anajua kutengeneza ni kwa mimi kwangu naona ni sawa kabisa.
Ame deserve kwenye hilo.
Na kabisa kabisa.
Watu wanasema amebebwa kwa sababu ni Wasafi alikuwa anaifanya ile.
Hapana, hapana. Baba Levo ana uwezo mzuri.
Hivi ngoja, hivi karibu wa Malaika na Doto, kuna kingine katikati ambacho tukifahamu kama ni couples na nini nakuja?
Wanafanya kazi tu. Unajua Malaika ni ambassador, wanapata mabrand, wanafanya kazi.
Kuna couple hapo.
Kwanza anamweza Doto, ana hela hiyo bwana. Yaani mpaka ashuke kwa Tambuu ataweza kweli. Gari hela ina maelekezo, hamwezi ya.
Binti anajiweza vizuri sana.
Hawezi. Fanya tu kazi.
La mwisho, mwaka unaelekea kuisha huu hapa, kwa kijana ambaye anatamani kumiliki gari, unamshauri nini hasa? Afanye kipi hasa? Unajua wakati mwingine pia kwa mwaka mtu anajiwekea malengo yake. Wewe ni mtaalamu pia magari pia mzuri sana. Unamshauri nini hasa kijana?
Kwanza mimi namkaribisha Tambuu Motors, alafu akishakuja Tambuu Motors tutamshauri kuhusiana na magari, yeye ndo aje, sisi tutamshauri magari yote yale, sisi tutafanya vile ambavyo anaweza yeye na uwezo wake wa kifedha. Lakini mwisho wa siku tunaombea kwa Mwenyezi Mungu apate pesa waje kununua magari, kwa sababu mwisho wa siku lazima uwe na pesa ununue gari. Kwa tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie vipato vyao viongezeke, mapesa yawe mengi, mwisho wa siku waje tufanye biashara.
Tutegemee Issa Tambuu siku moja mnatuletea cyber cars.
Cybercar inategemea, unajua shida sisi tunadili sana na watu wale wa kiwango cha chini ambayo fedha zao ndo kidogo watu wengi wakati jamii wanazo. Lakini sio issue. Ukitaka sigari tunakuagizia gari aina yoyote ile.
Oh, ukitaka cyber pia Issa Tambuu watu wanakuagizia mapema tu.
Yeah. Yoyote, hata G-Wagon ya yote. Yeah.
Watu wafike Kinondoni hapa.
Yeah, I can do it.
Kiongozi, mimi nashukuru sana wakati wako.
Karibuni sana Tambuu.
Asante sana.